Habari mpishi, karibu sana kwenye channel yangu. Natumaini umekuwa na wakati mzuri sana, lakini pia natumaini wewe ni subscriber, yani umesha subscribe kwenye channel yangu, lakini pia una comment, ku like video na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Leo tutaenda kupika roll cake kwa njia rahisi sana bila kifaa maalum. Na kama hivyo unavyoona basi utahitaji mayai kwanza, na mayai jumla nimetumia mayai 5. Utaweka mayai yako kwenye chombo kama hivyo inavyoonekana, na kama pia nilitaka kuonyesha kama yai lako likivunjika ndani ya mayai yako, yani kama hivyo unavyoona, njia rahisi ya kutoa ni kutumia yai lenyewe na utatoa kwa urahisi zaidi. Na baada ya hapo basi utaongeza sukari. Mimi nimetumia sukari gramu 100, na kisha utaenda kuchanganya kama hivyo inavyoonekana. Basi hapa ndo balaa lilipotokea, sababu kama hivyo unavyoona basi mashine yangu iligoma. Sijui kwa nini iligoma, lakini nikafikiri basi itakuwa wananchi wanataka tufanye pishi hili bila kutumia kifaa cha umeme. Hivyo basi nikaenda moja kwa moja na mchapio wangu wa mkono. Na hii sio kazi rahisi kama hivyo unavyoona, lakini kama kweli unahitaji kupika na huna kifaa maalum basi inabidi ukomae. Niliendelea na kuendelea na kuendelea. Ukichoka mwenzangu pumzika. Sio kwamba lazima ujiue ndio uonekane umepika. Aka pumzika kidogo na uendelee, lakini endelea kuchapa mayai yako, endelea kuyachapa. Sukari itakusaidia sana kuweza kulainisha mayai yako kwa urahisi zaidi. Na ukipenda unaweza kuongeza kichumvi kidogo ukarushia, itasaidia pia sana mayai yako kuweza kulainika vizuri, yaani kufura vizuri kama hivyo unavyoonekana. Kwa hiyo utaendelea kama hivyo unavyoona hapo, na mwisho wa siku hatimaye nikafanikiwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, maana haikuwa kazi rahisi. Baada ya hapo utaenda kuweka unga. Mimi unga nimetumia gram 80, na utachekecha unga wako, na baada ya hapo utaongeza vanilla. Kama unapenda vanilla, kama unapenda flavor nyingine yoyote ulionayo basi utatumia. Kisha utaanza kuchanganya taratibu kama hivyo inavyoonekana. Yaani changanya taratibu taratibu, hasa kwa sababu mayai yako yakipoteza povu basi tena keki yako, yani Swiss roll yako haitokuwa nzuri. Kwa kama hivyo unavyoona basi changanya taratibu taratibu, na baada ya hapo utakuwa unahitaji karatasi kama hiyo ya kuokea unavyoiona hapo. Kama huna unaweza ukatumia hata foil paper, sio mbaya. Tumia ule upande mlaini wa foil paper, ule upande unaong'aa. Kwa hiyo utaweka kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo utatoa hewa kama hivyo. Nimeamua kutumia njia hii ya kutoa hewa kuliko kuipiga piga keki, sababu sitaki povu lipotee. Na utaweka kwenye oven yako ama sehemu yoyote unapooka. Hii unaweza ukaoka hata kwenye jiko la gesi, yani ni rahisi sana sababu haitumii muda mrefu. Na baada ya hapo basi utaiweka juu chini kama hivyo unavyoonekana, na chini utakuwa umeweka tena karatasi nyingine kama hivyo, ama foil paper nyingine ama kitambaa, na kisha utaenda kuweka jam kama hivyo inavyoonekana. Unaweza ukaweka jam, unaweza ukaweka Nutella, unaweza ukaweka chochote unachopenda wewe. Na baada ya hapo basi utaenda kukunja keki yako kama hivyo inavyoonekana. Zoezi yote hili ama zoezi yote haya yanafanyika keki yako ikiwa bado moto moto. Ikipoa haitoweza kukunjika kirahisi, kwa hiyo utafanya mambo yote haya keki yako ikiwa bado ya moto moto kama hivyo, na utaendelea kuikunja vizuri, na ikishakuwa tayari basi utaendelea kuikunja kwenye karatasi ile ama foil paper ulionayo, na utaweka kwenye friji ama utaweka tu mezani kwa muda kiasi ili iweze kupoa vizuri na mkunjo uweze kushika vizuri. Na baada ya hapo basi kama hivyo unavyoona keki yetu imeshapoa vizuri na ishakunjika vizuri, yani ishakaa hasa imeshikana na ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuseviwa. Hapa unaweza ukala kama snacks tu nyumbani, unaweza ukanywa kwa chai, unaweza ukala kwa jinsi unavyojisikia wewe ama unavyopendelea wewe. Natumaini umependa video hii, usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, na kama huja subscribe tafadhali naomba usubscribe na wajulishe na wengine wa subscribe.